Leo katika historia na kukumbusha mgonjwa wa kwanza kukutwa na ugonjwa wa Ebola huko nchini Marekani, na huyu si mwingine ni raia wa kutoka nchini Liberia, Thomas Eric Duncan. Thomas Eric Duncan ambaye amezaliwa Desemba 30 ya mwaka 1972, siku kama ya leo Oktoba 8 ya mwaka 2014, miaka 7 iliyopita, alifariki dunia. Duncan aligunduliwa na ugonjwa huo wa Ebola nchini Marekani kwa mara ya kwanza Septemba 30 ya mwaka 2014. Mliberia huyu ambaye inaelezwa kuwa alikwenda nchini humo kuitembelea familia yake huko Dallas nchini humo na alitibiwa Texas Health Hospital ya Presbyterian Dallas. Kufikia Oktoba 4, hali ya Duncan inaelezwa kuwa ilishuka angalau kutoka kuwa mbaya, lakini ilikuwa imara. Hata hivyo, baadaye ikaja kuwa mbaya zaidi, na kwa bahati mbaya tarehe kama ya leo Oktoba 8, Duncan alifariki dunia kwa ugonjwa huo wa Ebola. Na kama tujuavyo, ugonjwa huu wa Ebola unaambukiza kwa haraka sana kama hautachukua tahadhari na hatua za haraka kutoka kwa mtu ambaye amepata maambukizi kwenda kwa mtu mwingine. Hivyo wafanyakazi wawili wa huduma ya afya wa kituo hicho nao waliambukizwa virusi hivyo vya Ebola, huku muuguzi mwingine aliyejulikana kwa jina la Nina Pam mwenye umri wa miaka 26 na Amber Vison mwenye umri wa miaka 29, wote hawa wawili walikuwa wakimtunza marehemu Thomas Eric Duncan katika hospitali ya Texas Health. Hata hivyo, katika mkasa huo familia ya Duncan ilitishia kuishtaki hospitali hiyo kulingana na madai ya kwamba ndugu yao Thomas hakuweza kupatiwa huduma vizuri ya matibabu na kwa wakati unaofaa. Hivyo katika madai hayo familia hiyo iliweza kupokea fidia kutoka hospitalini hapo. Novemba 10 ya mwaka 2014, familia ya Duncan ilifikia azimio na hospitali hiyo kugharamia gharama zote zinazohusiana na matibabu ya Duncan pamoja na malipo ya pesa ambayo haikuweza kuwekwa bayana na wala kufahamika kwa familia hiyo mara moja. Tarehe kama ya leo Oktoba 8 ya mwaka 2014, Thomas Eric Duncan, raia kutoka nchini Liberia, alifariki dunia miaka 7 iliyopita baada ya kugundulika kuwa na ugonjwa wa Ebola kwa mara ya kwanza nchini Marekani Septemba 30 ya mwaka 2014. Raia huyu inaelezwa kuwa alikwenda kuitembelea familia yake huko Dallas nchini humo.